Salasya sasa toka Dab anataka president anakimbia na gari 10. Ule Salasya juzi alipeana, alitoa payslip yake. Ni mtu wa kujaza mafuta kwa gari 10. Nani anamjazia? Juu Gachagua pia sasa yako na hana pesa. Hata hiyo media nasikia anachukuliwa deni, akichukua mtu wake akichukua president analipa. Na Salasya anazunguka Kenya mzima. Kesho tena kwa hiyo kikundi yao, wacha niwaambie. Hata hii Matiang'i ambao mliona watu wamejaza wengi mpaka Wakisii sasa wanapigana sisi tukienda game ya Gor. Wanaona ni kama sisi Wajaluo tunataka kuzuia hao kukuwa president. Wanapiga sisi bure na tulikuwa nao kwa ODM. My friend, state wanaweza kumobilizia watu. Siku Gachagua ata launch hiyo nini yake, hiyo kilaunch hiyo party yake. Government wanaweza simamia yeye, atoe mpaka Wakikuyu wale wa Mpeketoni. Amwekee fuel hao wafuate nini wafike. Yenye Gachagua akienda kwa negotiation na Kalonzo anasema hapana, picha ya watu wangu ndio hao, huoni vile walikuwa wengi, huoni? Lazima mtu wangu ndiye akuwe president. Siku Kalonzo pia wakilaunch hiyo Wiper yake, Wakamba wote mpaka wale wako Mombasa wapi mpaka Luoni watajaa hapo. Si Matiang'i kila Mkisii alitoka Nairobi wote, hata ule hapa nilipata alikuwa anaenda, sijui nani alimlipia fare. Naona sasa hii Matiang'i kuna kichwa gumu sana akisema watu wake wako wapi? Wako nyuma yake. Siku Eugene Wamalwa pia ata launch party yake, pia itajaa hivi, Wakukusu wote watakuwa hapo. Then sasa watu walikuwa kwa meza, kila mtu anakuwa na kiburi ya kwamba mimi ndo niko na watu wengi. The same zile wakisema eti Kalonzo asimami, Kalonzo atafanya nini? Atatoroka na Wakamba wake. Wakisema natembea na nini Gedabi simami, Eugene atafanya nini? Nani atampea pesa ya kukampeni? So my friend, ule mtu anaketoa William Ruto si hawa kikundi yao udaku. Ni wale tu wale mmedharau. Ule mtu mliita mganga, mchawi, mtu wa standawili, mgoroki. Ndio wako na mawe ya kutoa Ruto. Hao wengine yote nyinyi hakuna mali mtaenda. Na mimi nataka niwaambie bure. Hii tribe ambayo mlikuwa mnatuambia Gen Z, Gen Z, Gen Z. Gen Z kwa Gen Z ya Raila ambayo ni wengi zaidi. Ndio walikuwa kwa maandamano ya kwanza, wale watu waliingia parliament ilikuwa Gen Z ya Raila. Wakati Raila Odinga aligusa tu Uhuru hivi, pap. Gen Z ya Raila aliona, walijikanyaga tu Ruto hivi, aliona alisalamia na Ruto hivi. Gen Z ya Raila ambao ni kichwa ngumu kutoka hapa Mathare, Huruma, Korogocho, Kibra waliona, oh, baba amesalamiana na huyu Sakai. Wacha sisi turudi nyuma. Siku tuliwacha Gen Z Brown kutoka hapa Thika Road, walirudi kwa kiwanja. Walirudi. Juu ukiangalia wale waliingia parliament, angalia mtu yote brown na meno ya yellow. Uangalie parliament, hakuna. Ilikuwa watu nyeusi wote ndio walikuwa pale. So my friend, nataka niwaambie hii mambo yote ambayo mnapanga au nini nini, angalieni Migori juzi sisi, mimi nilikuwa na president huko Migori. Bwana, ukiangalia mradi ambayo Ruto anafanya huko Nyanza, huko kwetu Migori, Nyanza. Na uangalie wakati tulisupport Uhuru Kenyatta kanona mpaka masikio. Hakuna kitu alitupea. Sasa Ruto kwetu huko mradi inafanywa huko, soko zimefunguliwa, shule imejengwa pale University Rongo, amepeana mpaka buses. Ukienda huko Nyatike, uende Uriri, uingie Wendo, uende mpaka Migori huko Sibania. Ruto amefanya nini? Alafu mnatuambia eti tuache Ruto tukuje tujoin nyinyi. Kama wakati tulikuwa na nyinyi hamkutupea kitu ya maana, tuache huyu mtu wetu huyu ambaye tusaidia 2007. My friend, sisi bora Odinga kuna Ruto, sisi kwa kazi itakuwa ni Wakenya wapige kura, alafu sisi tulinde hiyo kura. Ama namna gani? Na mimi nikimalizia nikiongea hii story ya juzi ya MP wetu wa Ong'ondo Were ambayo Mwenyezi Mungu alimpenda sana kuliko vile sisi tulimpenda, akakubali achukuliwe na aende. Sio poa kuua mtu yeyote, kuwe mbunge, kuwe mtu raia mdogo, hafai kuenda kwa hiyo njia. But mimi nasema ya kwamba kama ukweli, bado narudia hii kitu nilisema, kama ukweli ya kwamba ni bodyguard wake na driver walijua nini inafanyika, then mimi siwezi laumu hao bodyguards. Inafaa ikuwe lesson kwa viongozi wetu na kwa viongozi wetu ya kwamba bodyguard ni mtu ule mtu analinda maisha yako na bibi yako. Watu wawili ambao wanafaa ufai kucheza nao ni bibi yako ambaye anakupikia na bodyguard ambaye anakuchukua na anakushinda na wewe. Kwa nini bodyguard anakubali akuachilie? Kwa sababu unapata hao watu wengi, hao viongozi mimi nimetembea nao, unapata mtu anatembea na bodyguard amekutoa mahali kama huko Githurai ama wapi, watu wamepigana huko, yeye amemake sure amerisk maisha yake, amekutoa kwa siri. Mmefika mahali kama Serena Hotel usiku, wewe unapigia msichana fulani Njeri ama nani kuja hapa, unamweka mkule 30,000 ama 40,000.
Ule bodyguard unamuita umpe thao ama thao mbili atafute mali ya kukula. Pale Serena atapata mali ya kibanda ya si usiku. Atapata kibanda usiku? Hakuna, hakuna kibanda. Nenda amerisk maisha yake kwa sababu ya kukuprotect. Alafu yeye ukishampea thao mbili wako watu kama wanne ama watano, anaona hii ndio fair nini nini, wanakaa kwa gari wakungoje. Wewe ukule hiyo 30,000 uende tena ushughulikie njeri mahali, ubadilishe oil mahali na huyo njeri wako, urudi bibi yako akipiga simu anadanganya bibi yako kwa meeting ya committee. Unaona? Then huyu jamaa anatoka ana drive, unampea gari aende nayo kwake. Ama toke hapo mchukulie Uber, ama zingine unamwambia tena unamuongeza tao aende atafute gari hapa usiku. Umemwacha saa 7 ama saa 8. Saa 2 unamtaka afike kwa mlango yako. Anafika hiyo tao ulimpea, ana make sure aenda kule kwake ile sukuma ambayo bibi yake amepika. Anakuja asubuhi saa 2. Saa 2 akifika kwako pia chai ukunywi na yeye, unampea chai bila hata mkate haijapakwa. Wewe na bibi yako mnakula nini? Naye na risk maisha yako. My friend, akipata mtu anampea milioni hata kupea, hata peana wewe. Hata peana wewe. Hata mimi Gaucho kama umekataa kutoka mimi mwenyewe nitakutoa nikuambie ni huyu. So hiyo kitu lazima ikuwe lesson pia kwa viongozi wetu. Si namna hiyo? Angalia, that's why mimi nasemanga mimi na support Raila Odinga. Angalia, mimi nimeona bodyguard sasa Uhuru amekufa. Sijaona nyumba kama ile ya bodyguard wa Raila. Ndio maana mimi na support Raila. Angalia bodyguard wa Raila nyumba alikuwa. Hata wabunge wengine hapa hawajajenga nyumba kama. Ni kweli ama si kweli? Angalia nyumba na watu wanasema oh, Raila saidiangi watu, Raila empower watu. Endeni hao mabodyguards wote tuletewe wale mabodyguards wao sasa kufa mpaka Uhuru. Tuone kila mtu apigiwe picha, tuone nyumba ya. Ndio tuone kweli nani Lord of Poverty between Raila Odinga na hao wengine. Unaona? So mimi nataka kuambia viongozi wetu, hiyo ni signal kwenyu. Tumieni hata wale vijana ambao wanawalindanga kwa rally. Make sure mmewaempower, make sure mnawatreat poa. Si unampea pesa kayuko. Alafu pia kwa nyumba bibi yako pia, unapata bibi yako huko umeweka na sukuma, nini nini, unamuongelesha vibaya. Boss, kama uko kwa rada ya leadership, make sure huyo bibi yako umemtreat vizuri, kwa sababu huyu tena ndio mwingine atapewa rat and rat yenye inakuwa polepole. So make sure pia unamtreat vizuri or else bado mambo itaharibika. Nikimalizia hii story ya Homa Bay imekuwa ngumu sana kwa sababu sasa wanaelekea watu ngapi wameshikwa? Leo wameshikia mwingine, sasa ndio wamesema, wameita na kizungu kubwa ya kwamba huyu ndio sasa serial killer. Wale wako kuwa serial killer, wale walikuwa store killer, sasa ndio wameleta serial killer. Watu wakuwe serious, wakuwe serious na hii mambo. Tunataka tujue wakina nani walipangia Ong'ondo Were auliwe, kwa sababu hiyo kitu imefanyikia Ong'ondo Were, kesho mimi Gaucho itanifanyikia, kesho inafanyikia mtu mwingine. But tena viongozi wetu, wacheni pia kutumia vijana vibaya. Zile kijana, kiongozi mmoja amekufa, mnaungana mnalia huyo kiongozi, lakini vijana ambao mnawekanga waende wakate watu, wapige watu, wadunge watu visu wa nini nini, hamshughuliki. Hii pia inafaa ijue ya kwamba hiyo chungu ambayo sasa tuna feel kwa sababu kiongozi wetu ameuliwa, ndio the same pain ambayo vijana ambao wameuliwa pia huko ama mahali pengine, ama wanachorewa kwa rally, wanauliwa, wanaumizwa, au pia familia zao wanafilingi hiyo chungu. Ni kweli si kweli? So naomba ya kwamba hao watu wote waliumbwa na Mwenyezi Mungu, lazima tutreat kila mtu. Kama mtu umpendi ama mtu anakupinga, umuulize kwa nini ananipinga, si tumchoree umtoe uhai, kwa sababu after kumtoa uhai anawacha familia yake. Afadhali mbunge yeye akikufa bado ako na salary nyingine atakuwa anapata hapo parliament. Huyu kijana alikuwa anauza tu kitu yake ama njugu ama nini anakupinga, ndio umtambue, umpee kisu, umpee kazi. Wewe unaenda unafanya nini? Unamuua ama unamweka ile anakuwa kiwete kwa sababu ulituma watu wampige. Siasa ya Afrika na especially Luo yetu lazima ibadilike. Hii siasa ya Nyanza lazima ibadilike. Hii siasa ya Nyanza watu wengi sana hawana mapua. Watu wengi sana ukienda kwetu huko Migori watu wanapigana daily. Na ukiuliza mtu anapigana hivi kwa nini? Eti amepewa pesa ngapi? Eti 300. 300, 400, 500. Na mimi naambia vijana wenzetu, please msitumike vibaya na hao watu. Wacheni kutumika vibaya na hao watu, kwa sababu hao watu hawana haja ya kusaidia nyinyi. Ukiangalia vile hapa Central viongozi wanainuana, wanainua watu wao. Ukiangalia mahali watu wa viongozi hainuani watu ni hapo Ukambani, Western Kenya na Nyanza. Hapa tumewekwa tu tunapigana kwa rally, kiongozi fulani apate kiti ya red na nia asifike kwa siku kiongozi anakupigia simu, lile siku hataki Gaucho afike kwa hiyo mkutano.
Ndiye anakuambia nimekutumia 5,000, Gaucho zikanyaga hiyo mkutano. Nani azikae kwa viti ya mbele, nani microphone azipewe. Eti hiyo ndio siku maendeleo wanafanya ni kuchorea watu kwa rally. This time round lazima mchange. Na lazima muanze make sure ya kwamba mumeinua maisha ya watu wetu. Si namna hiyo? Hata kama ndo kana Raila Odinga amepea nyinyi magovernors, wamepea nyinyi senators, amepea nyinyi women rep, amepea nyinyi MPs, ameweka wengine bado kwa ministry. Ni jukumu yenu sasa mu make sure mmefikia hao watu. Si namna hiyo? Na mimi naambia vijana wa Kenya wote, please, kwa sasa mimi siwezi wadanganya. Mimi ulisema ya kwamba oh, Gaucho Raila amemsijui nini nini, Gaucho anaotanga juu ya Raila. Mimi naomba unauliza nyinyi wale watu wote wakina Morara si walikuwa hapa mnachangia mpaka pesa? Wamebadilisha msimamo mara ngapi? Wametoka kwa hiyo Gen Z wakaingia kwa Munyoro, wakatoka kwa Munyoro tena wakarudi kwa Mimi Gaucho nishawahi badilisha move yangu hivyo? Mimi nakuanga tu kwa Raila, nikitoka kwa Raila, nikilala kwa mama, nikitoka kwa mama kwa Rosemary. Mimi niko tu hapo. Na huyo ndio mimi najua. Mimi dunia hii mtu nasikiza ni watu wawili, Mwenyezi Mungu na Raila Odinga. Kwa sababu hao ndio watu, mimi nawaambia ukweli, hao ndio watu nafanya nini? Nasikiza hao watu wengine wote na Junet Mohamed na sababu. Kwa sababu Junet Mohamed wakati nilikuwa nanyimwa ticket ya kusimama MCA, yeye ndiye alikataa lazima Gaucho apewe hiyo ticket. Lakini kikundi kingine waligang up, nikawaiwa na kura saba. This time round naenda na naambia hata MC, wale vijana ambao wako hapa wanasimama. Kama ule ndugu yangu alisema na kusimama Laikipia. Please tafuteni viti. Mimi naenda MP. Naenda MP ama senator, naenda kuchukua. Naenda kuchukua na jina ya Raila. Sina pesa lakini naenda kuchukua na jina ya Raila. Mimi naambia nyinyi, jina ya Raila Odinga, wacha niwaambie, unaona vile wapi? Ha? Na nimetakikana Kiharu juzi walinipigia simu kwa Ndindi Nyoro. Nimeitwa mpaka kwa Ndindi Nyoro huko. Nimeitwa mpaka kwa Ndindi. Nimeitwa mpaka huko Murang'a. Wanalia. Hapa Kikuyu, hapa kwa Kimani Ichung'wah wanasumbuliwa. So mimi nataka niwaambie vijana wale wako hapa. Hii bunge ilinisaidia kusharp politics yangu. Hii bunge itasharp politics yenyu na muende ikuje isaidie watu huko nje. Iko watu wana debate kuliko Salasya, hakuna kitu ashaongea maana bunge. Ukicompare na huyu jamaa, ukicompare hata na huyu wa Munyoro, huyu jamaa, huyu wa katikati. Unaona? Kwa nini mnaogopa? Mi 2013 nilisimama na slippers, nikakuwa number 3 kwa 215 nomination ya ODM. 2017 nikabaki nishikwe. 2022 nilikuwa kwa real ballot box. Hasa mimi na wewe, na unasema wewe kizungu yako ni kutusi tu WhatsApp ulali na Facebook na kusema nani Kasongo must go. My friend, mimi naomba hii bunge yetu itoe ma MCAs, ma MPs na senators in 2027. Na hiyo itafanyika vile unaanza kutreat nini hapa. That's why nasema hata viongozi wale wamekuwa hapa bunge, nasikia bado wengine wanapanga, wako kwa mkutano ya chai na njugu, eti wanapanga vile wanataka kucontrol hapa bunge. My friend, bunge la wananchi ni kubwa kuliko ku serve interest ya toilet choo hapa. Eti watu wengine walete candidate, eti kwa sababu wanataka eti choo isichukuliwe na kikundi kingine. My friend, kwani hii bunge nyinyi mnakulanga pesa ya choo? Ha? Iko mtu anataka kusema president hapa eti atafute choo? Tunataka kuambia watu wengine ya kwamba bunge la wananchi ni kubwa kuliko kunini choo. Unaona? Nikimalizia kwa wale wanasimama hapa, ndugu yangu umedeserve kusimama president. Nani huyu kijana umedeserve kusimama president. Agai uko umedeserve kusimama president. Ronani, Rai mmesimama, mmedeserve kusimama president. Kama ni ngumu mtafute alliances. Mimi nitawatafutia watu wataofund. Lazima tu bunge ikuwe bunge ya watu wote. Si namna hiyo? Si eti mtu anaye wametengeneza kikundi, wanaenda huko, uchukue pesa, unaletwa hapa kwa gari. Kama mtu analia, ndugu yangu Joakim analia, ningesema kama kwa hapa juu mimi si mdaku. Uwe sema ya kwamba Kasongo must go, Ruto must go. Sasa hii unapasuka, pesa unapata huko 300,000, unakuja hata hao watu kubaia uji hakuna. Na unasema ya kwamba eti Kasongo must go. Sasa katikati ya yeye na Kasongo, nani Kasongo kuliko mwingine? Ha? So my friend, watu waache kudanganyana. Mimi nasema ya kwamba muungane, mulete hii. Nikirudi kwa Raymond Omollo, vile umeitisha. Raymond Omollo si rafiki yangu.